Naam, kufuatia nilipozitazama video hizi, hakika kinachowakuta wa Ukraine huko katika uwanja wa kivita hivi sasa basi ni hali ya kusikitisha kwelikweli, kutokana na namna ambavyo mashambulizi yanafanyika. Kama unapata kuona kwenye msitu huu, wanajeshi hao ambao wanapita pita basi wanalipuliwa kwa namna hiyo. Lakini pia kwingineko ni kwamba misituni hivi sasa kumekucha, mashambulizi yanaendelea kuwa makubwa zaidi. Kama unapata kuona hapa, basi vikosi vya Urusi vinaendelea kushambuliana na wa Ukraine ambao bado wakawa wanasuasua katika maeneo haya, basi kichapo kinaendelea huku. Tizama video hii mwanzo mpaka mwisho. Basi leo nimekuandalia matukio mengi zaidi ambayo yatakushangaza, lakini pia yatakuonyesha uhalisia wa kinachoendelea huko nchini Ukraine, hususan maeneo ya huko Bakhmut, na hivi ni vijiji ambao vilibakia bakia. Basi hivi sasa Urusi inafanya haraka sana kuhakikisha kwamba wanamaliza operation ya hapo Bakhmut. Basi na haya ni mashambulizi dhidi ya vikosi vya Kiukraine ambao vimebakia katika maeneo haya na vinaendelea kukiona cha mtema kuni. Kama unapata kuona hata miti hii inaendelea kupigwa risasi, na hayo matundu yote tunayoona hapo basi ni risasi ambazo zinaendelea kurindima katika uwanja wa kivita. Na kama unapata kuona hapa mashambulizi ni makali kweli kweli mpaka hapa huyu mwanajeshi wa Urusi hapa bahati mbaya kidogo risasi moja ikamkuta, basi anajiweka sawa na anaendelea kufanya mashambulizi. Nami nikukaribisha kwenye chaneli yetu, ikiwa ni mara ya kwanza kutembelea chaneli yetu, karibu sana. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe, ili uendelee kujipatia video mbalimbali ambazo tunaendelea kuwekea hapa. Lakini pia nikukaribishe kwenye ukurasa wa chaneli yetu ambapo unaweza kubonyeza nembo ya chaneli yetu hapo chini na moja kwa moja itakupeleka kwenye ukurasa wa chaneli yetu, kisha utabonyeza palipoandikwa video na utapata kujionea video mbalimbali ambazo tunaendelea kuwekea hapa. Na huu ndio uhalisia wa kile ambacho kinaendelea katika uwanja wa kivita, ni kwamba vikosi vya Kiukraine vimeendelea kurushiana risasi na vikosi vya Urusi katika misitu ambako vikosi vya Kiukraine vilidhani kwamba viko salama, lakini kumbe vikosi vya Urusi vimeamua kusafisha maeneo yote. Kama unapata kuona hapa haya ni mashambulizi ambayo yamesababisha mpaka miti hii inaanguka, basi ni risasi ambazo zinaendelea kurindima katika uwanja wa kivita. Vikosi vya Urusi vimedhamiria kabisa kabisa kuwaondosha wa Ukraine katika uwanja wa kivita huku basi kuhakikisha kwamba Bakhmut inabaki kuwa eneo la Urusi baada ya mashambulizi haya ambayo wanayafanya kukamilika. Vikosi vya Kiukraine vimeendelea kukutana na kichapo cha mbwa koko. Kama unapata kuona hapa, hiyo mifereji yote kulikuwa na wanajeshi wameuriwa, lakini wengine pia mizoga yao imesombwa na kupakiwa katika viboksi. Kama unapata kuona hapa, vikosi vya Urusi vinaendelea kuwasakama wa Ukraine katika mahandaki na kuwaweka chini ya ulinzi. Mwisho wa siku wanakuwa mateka. Kipigo kinachoendelea katika uwanja wa kivita huko Bakhmut hivi sasa ni kipigo cha kutisha kweli kweli. Kama unapata kuona hapa, mwanajeshi huyo wamemtoa huko mafichoni na sasa lazima kieleweke. Operesheni ya kikosi cha Urusi mpaka hivi sasa basi ni operesheni ya viwango vya juu sana. Hiki ndicho ambacho kinaendelea. Wanajeshi ambao wanajificha ficha basi wanakutana na kipigo cha mbwa koko kama unapata kuona hapa, na huu ndio uhalisia wa vita vinavyoendelea huko nchini Ukraine. Vita vya Urusi na Ukraine vimezidi kuchukua sura mpya siku hadi siku. Kama unapata kuona hapa, basi mashambulizi yanazidi kuwa makubwa zaidi katika uwanja wa kivita. Na hii ndiyo operation ya Wagner PMC ambayo inaendelea huko nchini Ukraine. Lakini pia kwingineko ni kwamba vikosi vya Urusi pia vimeingia katika maandaki chini kabisa huko na bado wanaendelea kuwasaka wa Ukraine. Safari hii ni kwamba vikosi vya Urusi vimeamua ya kwamba wa Ukraine wanaondoshwa chini ya ardhi, lakini pia juu ya uso wa ardhi katika maeneo yote ambayo yanaendelea kudhibitiwa na vikosi vya Urusi. Hivi sasa itakuwa ni ngumu sana vikosi vya Ukraine kupita kufika katika maeneo hayo ambayo wamepata kuondosha, kutokana na kwamba vikosi vya Urusi vinawatafuta juu na chini. Safari hii hali ni ya kutisha kweli kweli, na hii inaonyesha wazi ya kwamba ushindi wa Urusi kuinyakua Ukraine nzima uko karibu zaidi. Na kama unapata kuona hapa, bado wanaendelea kukimbia na kuwasakama wanajeshi wa Kiukraine huku, na wanajeshi wa Kiukraine wameendelea kukimbia zaidi katika uwanja wa kivita kutokana na kwamba spidi ambayo vikosi vya Wagner PMC wanakuja nayo basi ni spidi ya viwango vya juu sana. Kama unapata kuona hapa, popote panapoonekana kuwa na wanajeshi wa Kiukraine basi Mashambulizi yanaanzia hapo, mashambulizi ya kutisha kwelikweli, na hii inaonyesha wazi ya kwamba hivi sasa vikosi vya Urusi vimeamua kutumia nguvu kubwa sana katika kuyanyakua maeneo mengine ya Kiukraine ambayo yanaendelea kuwa ni sehemu za changamoto zaidi katika kuendeshwa kwao operation hapo nchini Ukraine. Mimi niendelee kukukaribisha katika chaneli yetu. Wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kutembea chaneli hii, unaweza ukajiunga na chaneli hii, ama niseme jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe, ili uendelee kujipatia video mbalimbali ambazo tunaendelea kuwekea hapa, hususan ni kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika uwanja wa kivita. Ikumbukwe pia hiki kipindi cha baridi, basi baridi na barafu huko limeanza kurindima, na hii ilikuwa ni moja kati ya plani za Bwana Vladimir Putin kuhakikisha kwamba kipindi kama hiki basi wa Ukraine wafe kwa baridi, lakini pia wafe kwa kukosa vitu muhimu katika maeneo ya huko nchini Ukraine. Kama unapata kuona hapa hii theluji basi ni uhalisia ya kwamba hali mbaya inakuja katika upande wa Ukraine. Basi wanaendelea kupitia kipindi kigumu na watapitia kipindi kigumu kutokana na kwamba hivi sasa baridi kali kweli kweli inaelekea upande huo. Muda sio mrefu pia tupata kuona hali kama hii katika mataifa huko ya Ulaya Magharibi, basi hivi sasa inahamia katika bara la Asia, na hivi sasa kama unapata kuona hapa vikosi vya Ukraine vinajitahidi kabisa kuhakikisha kwamba vinakomboa maeneo hayo, lakini inashindikana. Lakini pia kwingineko ni kwamba bwana Volodymyr Zelensky amepata ugeni wa huyu mwanadada ambaye ametoka huko NATO, basi amekuja kumsalimia. Basi klipu hii imeendelea kuwa ni klipu ambayo inafanyiwa comedians na Warusi kutokana na namna ambavyo bwana Volodymyr Zelensky anampokea mwanamke huyu. Basi Warusi wameendelea kuitumia klipu hii, wanatumiana klipu hii, basi wanajikuta wanacheka kweli kweli kile kitu ambacho bwana Vladimir Zelensky anateseka nacho. Lakini pia upande mwingine ni kwamba hizi ni moja kati ya ambulance ambazo zinatumiwa na vikosi vya Ukraine katika kufanya kwao operation huko nchini Ukraine. Basi hivi sasa tizama kitu hichi ambacho Urusi inakuja nacho katika uwanja wa kivita. Basi hivi sasa hali inaenda kuwa mbaya zaidi kwa vikosi vya Ukraine ambavyo vinaendelea kutaka kupambana zaidi na zaidi. Basi hii ni moja kati ya kifaru ambacho ni Terminator, yani kwamba kinaendeshwa kwa mfumo wa remote control. Kama unapata kuona hapa utakishuhudia kifaru hichi mpaka kinashuka, na kisha unaweza ukacomment hapo chini unahisi wa Ukraine watakimbia kwa spidi gani baada ya kukutana na mashambulizi ya kifaru hichi. Kifaru hichi ambacho kinaendeshwa kwa mfumo wa remote control, kumbuka pia kwamba ni vifaru ambavyo yani ni moja kati ya vifaru ambavyo vinatumia mashambulizi kama vile mionzi, yani silaha yake ni kali kweli kweli. Kama umetizama zile movie za Predator ama niseme umetizama movie za Terminator, zile silaha basi ndo zinatoka kwenye vifaru kama hivi, na pia vimeendelea kuwa vingi zaidi na namna ambavyo wanavisafirisha basi wanasafirisha kwenye makontena. Lakini pia Urusi ina ghara la silaha, yani kwamba wa Ukraine hapa ndo watachoka kabisa. Kama unapata kuona hapa hivi vyote vifaa havijafika katika uwanja wa kivita kule, basi Ukraine na NATO wajiandae kukutana na changamoto ya vifaa hivi vyote katika matumaini yao yote ambayo wanaamini ya kwamba wanaweza wakashinda vita dhidi ya bwana Vladimir Putin. Basi Urusi ina vifaa vingi zaidi kama unavyopata kuona hapa kwenye video hii. Basi Ukraine nadhani hivi sasa wataenda kukata tamaa kabisa wakiona video hii kutokana na namna ambavyo Urusi ina vifaa vingi kweli kweli. Yaani hivi vyote havijatumika hata 1% katika vita vya huko nchini Ukraine. Silaha ambazo zinatumika basi ni silaha ambazo ni za miaka ya nyuma sana ambayo ilitumika katika vita vya Soviet. Basi hivi sasa vifaa vipya kabisa tena vya kisasa. Mrusi anasubiri tu Marekani ajichanganye alafu aone ya kwamba Urusi ina nguvu za kijeshi kwa namna gani, kitu ambacho bwana Joe Biden hivi sasa anahofia kuivamia Urusi ni kwa sababu hajajua uwezo wa kijeshi. Lakini pia mashambulizi ya Urusi yanaendelea katika maeneo mbalimbali huko nchini Ukraine kutokana na namna ambavyo hivi sasa bwana Vladimir Putin amewekeza nguvu kubwa sana na kuhakikisha kwamba Anamaliza vita vyake pale nchini Ukraine ama anamaliza operation yake na kisha anaanzisha vita sawasawa na ambavyo kauli yake ya jana apata kusema ya kwamba anataka kusitisha vita haraka sana, yani kusitisha mzozo haraka sana na kisha aanzishe vita. Ikumbuke pia bwana Vladimir Putin hakuanzisha vita bali alianzisha operation. Hivi sasa baada ya kuonekana NATO hawakati tamaa katika kupeleka kwao silaha, licha ya kwamba wamemaliza mwaka mzima na silaha zao zote hazijafua dafu mbele ya vikosi vya Urusi, basi bwana Vladimir Putin hivi sasa anataka kuanzisha vita rasmi kiasi kwamba yoyote ambaye anapeleka silaha pale basi na yeye anakuta nyuklia moja imepiga katika mkoa wake ama mikoa mbalimbali katika taifa hilo. Na hichi ndicho ambacho bwana Vladimir Putin hivi sasa amejipanga kufanya kutokana na kwamba anaona hawamuelewi. Kile ambacho anasema hawamuelewi, anaendelea kufanya masiara ya kupeleka silaha pale. Lakini pia tupata kuona mpaka Ujerumani pia imepeleka silaha pale nchini Ukraine, kitu ambacho kilimshangaza sana bwana Vladimir Putin. Na hivi sasa yoyote ambaye anaendelea kupeleka silaha katika uwanja wa kivita pale nchini Ukraine, basi anaenda kukutana na kipigo cha mbwa koko kutoka kwa bwana Vladimir Putin, mwamba huyu ambaye bado anaendelea kufanya operation pale nchini Ukraine. Na operation ambayo anaifanya pale nchini Ukraine hivi sasa bwana Vladimir Putin, ama tangu kuanza kwa operation pale nchini Ukraine, basi yeye amekuwa akiwakera zaidi mataifa magharibi ambayo yanaona yenyewe ndiyo yana uwezo wa kuamua chochote katika ulimwengu huu. Basi bwana Vladimir Putin mpaka hivi sasa bado anaendelea kutoa kipondo cha kutosha, na magharibi wanaendelea kuisoma namba katika uwanja wa kivita. Wote ambao wanajipendekeza kuingia pale nchini Ukraine basi wanakutana na kipigo ambacho kinaendelea, kipigo cha vikosi vya Wagner PMC, kipigo cha vikosi vya Urusi, lakini pia kipigo cha makombora mbalimbali ambayo yanatumiwa na vikosi vya Urusi, hususa pia maroboti pia ambayo yameendelea kufanya mashambulizi ya kutisha katika uwanja wa kivita. Uwanja wa kivita hivi sasa umeendelea kuwa na mashambulizi ya namna tofauti tofauti siku hadi siku, na kitu ambacho kinapelekea wanajeshi wengi wa Kiukraine kuendelea kujikuta mateka, kama si kufariki aidha kukimbia. Basi salama yao zaidi ni kukimbia kutokana na namna ambavyo tu vikosi vya Urusi vinafanya mashambulizi kwa ufanisi mkubwa sana. Kama unapata kuona hapa, huyu ni moja kati ya sniper ambaye anafanya mashambulizi, amekaa tu sehemu kama hivi, basi wewe jitokeze hapo utakutana na cha mtema kuni. Hivi ni vikosi vya Urusi ambavyo bado vinaendelea kuvurumisha makombora, lakini pia kudungua wanajeshi wa Kiukraine ambao bado wanaendelea kujifanya hawaelewi katika kutaka kukomboa maeneo ambayo yamenyakuliwa na vikosi vya Urusi. Lakini pia kwingineko ni kwamba Baraza la Usalama la Urusi limeendelea kujadiliana vyema kabisa katika kutaka kwao kuanzisha vita hivi sasa, kutokana na kwamba operation sasa imeonekana inaendelea kusumbua sumbua mataifa magharibi wanaendelea kupeleka silaha pale, silaha hizo ambazo zinaendelea kuwatesa na wao kuendelea kujikuta kila mara wanashambuliana shambuliana. Hivi sasa wanataka kukomesha kabisa uovu huu, basi wameamua kufanya kikao hiki. Lakini pia nikitoka huko ni kwamba barafu hivi sasa limeanza sasa, kile kipigo ambacho bwana Vladimir Putin alihitaji kwamba wa Ukraine wafe kwa kipigo hicho, kipigo cha baridi, yani kipigo ambacho hupigwi risasi wala kombora la nyuklia, basi ndo kimeanza hivi sasa. Baridi kali na theluji ambayo imeanza kumiminika huko nchini Ukraine hivi sasa inatisha kweli kweli. Kama unapata kuona hapa, huu ni uhalisia ya kwamba hali ni ngumu huko kuishi pasipo umeme. Umeme huu ambao ulikuwa unaweza kusababisha hali ya joto, basi hali hii ya sasa ni mbaya zaidi kutokana na kwamba miundombinu mbalimbali imepata kulipuliwa na vikosi vya Urusi pale nchini Ukraine kufuatia tu kukataa kwao wa Ukraine kujisalimisha mikononi mwa vikosi vya Urusi. Basi hali hii ya baridi inaenda kulikumba taifa la Ukraine hivi sasa. Nadhani pia yatakuwa ni mapumziko ya vikosi vya Urusi katika kufanya kwao mashambulizi dhidi ya vikosi vya Kiukraine, kutokana kwamba vikosi vya Kiukraine hivi sasa vitaanza kupambana na baridi na si Urusi tena, hali ambayo itapelekea kushindwa kwao. Thank you. Please like, comment and subscribe. Shukrani za dhati kwa wote ambao mmetazama video hii mwanzo mpaka mwisho, lakini pia sisi tunawakaribisha kwenye chaneli yetu. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe ili kupata habari zetu. Lakini pia kwa wewe ambaye unatusikia kwa pembeni, unaweza ukaingia kwenye YouTube channel yako na ukabonyeza sehemu ya kusearch na ukaandika JKG, kisha acha nafasi, malizia J ya pili Chaneli yetu ni hiyo ya kwanza.